إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala vile anavyotaka yeye aabudiwe, na ibada si kubahatisha au kuona watu wanafanya na wewe ukafanya. Ibada yatakiwa uisomee kwanza, usitupe tu makombora. Kwa hivyo tuwemo katika kuyasoma maneno ya Allahu subhanahu wa ta'ala, tumtambue ataka nini, ana cheo gani, yeye ni nani na sisi ni nani, tutoka wapi, tuenda wapi na tuko wapi, na baadaye mambo yatakuwaje. Kwa kukaa tu mtu akashughulika na mambo yake na dunia yake na pesa zake, haya mambo kwa hakika yatampita, na itakuja fika wakati ahitaji, lakini jambo hilo litakuwa ni gumu sana kwake yeye. Tukiwa tunaendelea na sura Al-Insan leo, insha Allah tutaanza katika aya nambari 6 mpaka pale ambapo Allahu subhanahu wa ta'ala atutukadiria kwa siku ya leo. Maneno haya ingelikuwa bahari zilizoko katika dunia ni wino wa kuandikiwa maneno haya, kufikiwa mwisho wake na ukomo wake, basi bahari ingalimalizika.
Kutokana na ukubwa maneno hayo yatakuwa bado yamebakia na anahitaji kuandikwa vile vile. Na ndio maana kila mwanachuoni anayekuja kutafsiri maneno haya hafiki ukomo kwamba basi watu wahitajie tafsiri fulani tu, tafsiri nyingine ambayo hizi hazina kiwango. Tafsiri mwanachuoni fulani ndiyo ambayo imemaliza Qur'ani al-Karim. Hutopata kabisa tafsiri yoyote, ila kila mmoja kwa kile ambacho Allahu Subhanahu wa Ta'ala kamkadiria katika kuwafahamisha wenzake. Inna hadha alqur'ana, hakika hii Qur'ani yenye ndugu Waislamu, yahdi lillati hi aqwam, inaongoza kwenye kitu ambacho daima kinakuwa kiko sawa. Wayubashira almu'minina, na Qur'ani hii inawapa bishara wale ambao wameamini. Wayubashira almu'minina alladhina, inawapa bishara waumini ambao ya'maluna salihati, wanatenda mazuri. Anna lahum ajran kabira, kwamba wao watakapoondoka duniani wahakikishe kwamba kwenye makaburi yao yatakuwa tofauti kabisa na makaburi ya watu ambao hawakuthamini na kujali maneno haya. Hata wakifika kwa Mola wao watakuwa tofauti kabisa na watu ambao hawakuthamini na hawakujali maneno haya, watakuwa na malipo makubwa mno. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Aynan yashrabu biha ibadullahi. Nyuma aya inasema innal abrara, hakika ya watu wema. Wema ni nini? Kullu amrin yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, kila jambo ambalo analipenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, huo ni wema. Basi watu wema wenye kutenda mema, yashrabuna min kasin, watakunywa huko peponi kutokana na vyombo ambavyo vinaitwa glasi. Kana mizajuha kafura, kinywaji ambacho kimechanganywa ndani yake kafur. Kafur hiyo ni ismun, ni jina la maji fulani ambayo fil jannati, yako huko peponi. Ainan, huo ni mto. Yashrabu biha ibadullahi, wanavutwa viumbe wa Mwenyezi Mungu, wamuangalie Mwenyezi Mungu anawazungumza nini hasa waja wake, na wakikaa hapa duniani wakifa amewaandalia nini. Si kwamba mambo amekwisha, hapana. Kuna mambo makubwa ambayo amewaandalia viumbe ambao wanaishi duniani wakaamini maneno yake, watakapokufa kuna mito maalum Mwenyezi Mungu amewaandalia waja wake waliowema. Ainan, huo ni mto. Yashrabu biha, watakunywa kwenye mto huo ibadullahi, waja wamtambuao Mwenyezi Mungu vizuri. Yufajirunaha tafjira, watakuwa katika mto huo wanabadilisha kile wanachokitaka wenyewe, wanaogelea vile ambavyo wanataka wao wenyewe. Au yaqudunaha haithu sha'u, watakuwa wanaosarifu mto huo kwa vile ambavyo wanataka wenyewe, wanaobadilisha wapendavyo. Si kwamba itafikia wakati mto ule ukauke, kiangazi kingi, hapana kabisa. Yufajirunaha tafjira, watakuwa wanaosarifu mto huo kwa namna wapendavyo wenyewe. Yufuna binnadhiri, kawaida ya watu wema hawa, tabia zao hapa duniani huwa wanatekeleza Ma aujabu ala anfusihim, yale mambo ambayo wamejiwajibishia wenyewe pasina kuwajibishwa na mjumbe Mwenyezi Mungu au Mwenyezi Mungu mwenyewe, wamejiwajibishia wao wenyewe kabisa. Akajiwekea mtu makusudio, iwapo atalipata jambo fulani, basi atatoa sadaka pengine, au atafunga au atafanyaje. Basi makusudio haya aliyojiwekea mtu, yufuna bin nadhiri, wao walikuwa wanatekeleza ahadi ambazo wamempa Mwenyezi Mungu pasina yeye kuwakabidhi ahadi hizo, ambazo au makusudio ambayo wao yamekwenda sawasawa na mambo ya kheri, lakini sio zile nadhiri ambazo zinawekwa mtu atakapokuwa mkubwa, pengine miaka 9, birthday yake, kuzaliwa kwake, sherehe yake ataenda kuifanya bawani, au wakati atakapokuja kuoa yeye, rusha roho litachesha usiku mzima, watu wapate tabu. Makusudio kama hayo yanakuwa ni rongi, hayafai kabisa. Anaambiwa mtu asitekeleze makusudio kama hayo. Au atakapopata mtoto, ikiwa ni wa kiume, basi yeye atamwita msanii ambaye anajulikana duniani kwa fedha nyingi aje aonyeshe show kwa sababu amezaliwa mtoto mwanamume. Makusudio kama haya katika sheria ya dini haifai wala hayapo, wala birthday, mambo haya kwa hakika hayapo. Utamkuta kijana wa Kiislamu mzima kabisa, yeye birthday yake anamwagiwa maji na wenzake kabisa njiani. Mambo haya kwa hakika ni mambo ambayo jahilia, watu wa zamani huko ndo walikuwa wanafanya mambo haya. Ama ulipokuja Uislamu ukavunja vunja kila kitu, ukamweka binadamu akae katika ustaarabu, ukamweka binadamu akae katika usawa, ukamweka binadamu kwamba yeye ni chombo cha heshima, heshima yake anatakiwa amwekee mmoja tu, naye ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kawaida ya watu ambao au sifa ya waja wa Mwenyezi Mungu ambao watakunywa maji mazuri sana huko peponi, dalili yao ya kwanza hapa duniani, yufuna bin nadhiri, wanatekeleza makusudio ambayo wameyaweka katika nafsi zao. Akistahafu mtu kazi, anaweka kwamba yeye akipata tu kiinua mgongo chake, la kwanza katika fedha hizo, la kwanza anaitizama nguzo ya tano katika nguzo za Kiislamu, anaweka fungu maalum, anakwenda zake hija. Na akilipata tu harambi, moja kwa moja anakwenda zake hija. Halafu kama kumebakia kitu anakuja kufanya mambo mengine. Wengine humuomba Mwenyezi Mungu kwa njia hii, wanahisi kwamba kumuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja pasina kumwekea nadhiri, hili jambo kwa hakika inakuwa Mwenyezi Mungu ni mgumu kutoa. Anachuna uso mtu, anasimama usiku anamuomba Mola wake, lakini akiangalia mambo hayendi, mambo yanakuwa magumu. Sasa anakuja kuweka nadhiri. Sasa anaona bora mimi niweke nadhiri, kwa sababu unapoweka nadhiri, unapoweka makusudio fulani, Mwenyezi Mungu anakujibu upesi. Itikadi ya watu wengi katika Uislamu wako hivyo, lakini kumbe makusudio kama haya yanakuwa ni rongi kabisa. Unakufa kiitikadi, unakuwa bado uko chini kiitikadi. Yatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu, na kama unakusudia, na hasa katika mambo ya nadhiri sio vizuri kabisa kabisa kabisa, kwa sababu wengi wanafeli katika jambo hili na itikadi inaharibika. Inakuwa mtu anaona kwamba kama sijaweka nadhiri Mwenyezi Mungu mimi hanikubali. Kwa hivyo hapa jambo hili pia linaharibu itikadi za watu wengi sana. Yufuna bin nadhiri, wao wanakuwa wanatekeleza makusudio waliokuwa nayo katika nafsi zao walioyaweka. Na makusudio haya si kwamba labda mtu aende kwenye mapango, ende akaombe kule mtoto, kwa vile aliweka makusudio kwamba mimi kuja hapa nikipata mtoto mimi basi nitakuja kuchinja mimi hapa. Na mtoto kazaliwa kweli, amekuja kwa njia salama, nadhiri inawekwa kweli bwana, mtu anaenda kuchinja, na kama hatochinja Ahadi hatoitekeleza, unakuja kukutia watoto wale ni wagonjwa, wanateseka, wanataabika. Kosa sio la kwao, kosa linakuwa ni wazazi au mababu waloenda kukuwekeana mkataba na mashetani mapangoni. Shetani hatakubali kwamba yeye amekutekelezea jambo lake, umeenda kumtaka na akakukubali akakutekelezea shida yako, halafu uende kinyume naye, ile jambo kwa hakika anakuwa ni mgomvi sana. Ndio maana ukaona kuna baadhi ya binadamu mazezeta hawana akili, matahira. Wengine wanaondoka mtoto akiwa yuko vizuri, akifika miaka 6 7 akili sasa inaanza kuchenji, na kama skuli masomo sasa hivi hayaendi vizuri, atoka madenda sasa, anainama kabisa kijana wa Kiislamu anaenenda anaanguka kabisa. Tatizo ni nini? Ni tatizo kwamba wazazi walienda kuweka nadhiri. Haya mambo hatuzungumzi kwamba labda pengine tubahatisha, ni mambo ya uhakika na kwa sababu tunayaona hakadha. Ameenda mzazi kuweka makusudio kwenye pango fulani, mashetani wakamkubali. Alipokwenda kinyume, basi na yeye tayari ashaondoka duniani. Kizazi kilichopo kinateseka, kinateswa na hizi asili ambazo zimeachwa na wazazi, kwa sababu mshughulikiaji hayupo, na hasa awe ni kijana ambaye anaondokea katika mambo ya dini, mambo ya kusoma, watambugudhi sana. Basi nadhiri kama hizi hazifai kabisa kwenye sheria ya dini. Yufuna bin nadhiri, wao wanatekeleza makusudio ambayo wamejiwajibishia nafsi zao. Wayakhafuna, na huku wakiwa wenyewe wanaogopa yauma. Kwa nini watekeleze nadhiri ambazo wameziweka, wamejiwajibisha wenyewe? Kwa sababu kuna siku wanaiogopa. Wayakhafuna yauma, na wanaogopa siku ambayo kana sharruhu mustatira, shari yake au balaa zake zimekuwa za muda mrefu, za kuendelea, za kudumu milele, hazina pahala labda pengine ifika wakati zikatike. Akibaktika binadamu kuingia katika shari hizo, sharruhu muntashira, zimeenea kila pahala, hana pahala pengine labda ajifiche apumzike, ajifiche na shari hizo zisimfike yeye, zitakuwa zimemuenea kabisa. Wayut'imuna at'ama, na sifa ya watu ambao watakunywa huko peponi ainan, mto maalum huo. Basi kawaida yao hapa duniani, wayut'imuna at'ama, wanawalisha watu chakula, hawabanii vyakula alivyowaruzuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala hubbihi, wakiwa wenyewe chakula hicho wanakipenda sana, kwa sababu pengine hana jambo mtu, lakini kile alichokuwa nacho yuko tayari kumsaidia mwenzake, kwa sababu kuna jambo analihitaji mbele. Wayut'imuna at'ama, wanalisha chakula ala hubbihi, ingawa wao wenyewe wanakihitaji. Miskinan, chakula hichi wanamlisha maskini wa Mungu, hawambughudhi, hawamtesi, hawamuoni kwamba yeye ni kinyaa. Kwa nini hakusoma? Na yeye akawa kila mwezi anapata akaunti fulani, anakatiwa mshahara fulani. Kwa nini hakusoma akawa anadhalilika maskini? Hawasemi hivyo kabisa, kwa sababu wanajua kwamba wao wamewekwa kuwa ni mawakala, mali waliopewa si ya kwao, isipokuwa Mwenyezi Mungu amewapa kuwa ni mtihani, iwe ni sababu ya kuingia katika pepo yake, iwe ni sababu ya kuwasaidia wenza wao. Hawafanyi hivyo kwa sababu wanajua kwamba lile jambo wakati wote Mwenyezi Mungu anaweza akawanyang'anya. Kwa hivyo ndo utaona kila wakati wanatoa chakula chao ala hubbihi, pamoja na kwamba wao wanakipenda chakula hicho. Miskinan, kumpa maskini wa Mungu ambaye hana jambo. Wayatiman, na pia kumpa mtoto ambaye mzazi wake tayari, ambaye anamhudumikia, anamsimamia, ashaondoka. Wa asira, na hata walotekwa, katekwa kitanzini mtu mateka hawana jambo, basi wao wanawalisha chakula hicho.
Innama nut'imukum, hakika wakati wanalisha chakula hicho kuwalisha maskini na mayatima na mateka, wanasema innama nut'imukum liwajhi llahi, hakika sisi tunakulisheni nyinyi kwa sababu ya kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu kwenda kuuona yaum alqiyama. La nuridu minkum, hatufanyi hivi kwamba labda pengine mutusifu kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, kwenye ma TV, mchukue mapicha tena kwamba fulani analisha chakula, picha zisafirishwe. Hatufanyi hivyo sisi, hatutaki hilo. La nuridu minkum, hatutaki kwenu nyinyi jazaan, kwamba labda pengine baadaye mje mtulipe chakula ambacho tumewasaidia kwa sababu mlikuwa na hali ngumu. Ukiwa na uwezo sasa utusaidie na wewe. Hapana, malengo yetu sisi hayako huko. Wala shukura, wala hatutaki sisi kwa chakula hichi ambacho tunawapa eti mukatutaje motosifu fulani, fulani mtu mzuri we hubana, kwa hakika ni mkarimu. Hatutaki hivyo. Innama nut'imukum liwajhi man, liwajhi llahi, tunakulisheni kwa sababu ya kutafuta uso wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Hatukulishini sisi kwa sababu labda mataifa fulani yatusifu sisi kwamba kuna nchi fulani hii inawasaidia sana watu wa nchi fulani. Hatutaki hivyo sisi. Tayib. Qala Mujahidun, amesema mwanachuoni Mujahid wa Ibn Jarir na Ibn Jarir at-Tabari, wamesema wanachuoni wawili hawa, amma wallahi ma qaluhu, hili neno innama nut'imukum liwajhi llahi, hawa mabana walowalisha chakula maskini mayatima, na hawakuweka kwamba kituo hichi ni kituo cha kama sababu tu cha sisi kuweza kuchumia mifuko yetu. Hapana, hawakulitamka tamko hili. Tunaapa kwa Mwenyezi Mungu, ma qaluhu bialsinatihim, hawakulisema kabisa kwa ndimi zao, kulitamka wakawasikia. Walakin alima Allahu bihi, lakini Mwenyezi Mungu amejua, min qulubihim, kutoka kwenye nyoyo zao. Fa athna alaihim bihi, Mwenyezi Mungu akawasifu kwa tamko lao hili ambalo limo katika nafsi zao. Ujue ya kwamba inna Allaha ya'lamu kulla ma tudmiru, Mwenyezi Mungu anajua kila unachokipanga katika moyo wako mja. Ya'lamu ma tukhfi wa ma tudhhiru, anayajua yale ambayo unaficha na unayoyadhihirisha. Wa in khada'ta an-nasa, na hata kama utawadanganya watu, utawapa watu kwa ajili ya kumtaka kumchukua imani yake, utambabaisha, umpoteze kabisa. Kwa hakika Mwenyezi Mungu anajua kila unachokipanga. Lam tastati, hutoweza kabisa huyo kumficha, kwa sababu alima ma kana wa alima ma yakun. Kwa hivyo hawa bwana wanasema kwa hakika ma qaluhu, hawakulitamka tamko hili bialsinatihim, kwa ndimi zao, walakin alima Allahu bihi, lakini Mwenyezi Mungu amelijua tamko hili, min qulubihim, amelitambua kwenye nyoyo zao limo. Fa athna alaihim bihi, Mwenyezi Mungu akawasifu akaliweka katika rekodi ya Qur'an al-Karim, liyuraghiba liyarghaba, ili apande apate kupendezekewa, fi dhalika, katika jambo hilo apate kuvutika. Raghibun, yule ambaye mwenye kupenda mambo ya kheri avutike katika mambo haya.
Aone kwamba ho, kumbe wenzetu walikuwa namna hii. Na wengine alhamdulillah wako wale ambao anakupa mtu sadaka yake, anajificha kabisa na anakwambia sitaki umsimlie yoyote katika viumbe Mwenyezi Mungu, naomba jambo hili liwe baina yangu mimi na wewe, lisivuke pahala pengine popote, hata ahali yako sitaki umwambie jambo hili. Kwa sababu gani? Kwa sababu anataka kuna jambo analihitaji amama Allahi. Kwa hivyo na hama bana, kwa hakika qalu ma qalu bi alsinatihim, hawakusema kwa ndimi zao innama nut'imukum liwajhi llahi, wa innama qalu biqulubihim, walisema katika nyoyo zao innama nut'imukum, hakika sisi tunakulisheni liwajhi llahi, kwa kutafuta uso Mwenyezi Mungu, la nuridu minkum, hatutaki kwenu nyinyi jazaan, malipo ya aina yoyote baadaye, kwamba tunakuajirini hapa au tunakusaidieni mupate kazi, si kwamba baadaye ukishapata mshahara wako tukate nusu. Wako wale ambao wanawasaidia weza wao kwa upande wa serikali, wanaajiriwa na kupeleka kazini, mimi na kuombea kazi, lakini hakikisha kila mwezi lazima mshahara wako na mimi nipate. Uko tayari? Kwa vile kazi ni ngumu, anakubali mtu. Sasa huu unakuwa ni ufedhuli, huu unakuwa ni kabisa ni udhaifu wa nafsi ya mtu. Wenzetu hawa walisema innama nut'imukum liwajhi llahi, hakika tunakulisheni nyinyi kwa ajili ya kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu. La nuridu minkum jazaa, hatutaki kwenu nyinyi malipo wala shukura wala sifa, tutangazwe kila pahala, hatutaki hilo sisi. Na sadaka ambayo ni nzuri zaidi ni ile ambayo unaitoa mkono wako wa kulia usijue nini kimetoa mkono wa kushoto. Usende usitoe halafu ukaenda ukamtangaza mtu kwamba mimi yule nimempa hichi na hichi. Watu wengi namuona yule, si tumemsaidia yule, ndo amefika katika sehemu ile yule. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msiziporomoshe sadaka zenu, malipo ya sadaka zenu kwa kusimulia habari wengine, kwa kusimulia. Unamsimanga mtu kwa sadaka uliyompa, inabatilika pale pale kabisa sadaka yako, kwa sababu hukujua thamani. Tayib, inna nakhafu min rabbina, hakika sisi si vinginevyo tunaogopa sisi kwa Mola wetu aliye mlezi wetu. Yauman, tunaiogopa siku abusan, siku ambayo zitakunjana siku hiyo nyuso, kamtarira, kutokana na vitisho vikubwa vya siku hiyo, siku ambayo abusan inatisha sana, itazifanya nyuso zikunjane kunjane zisabijike. Anapofikwa mtu na jambo ambalo linamhuzunisha au linamtesa au linamghudhi, mara nyingi kwenye kipaji chake cha uso, basi uso unakunjana, na anapopata furaha unamjua kwamba huyu amepata furaha. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, afdalu sadaqati, sadaka iliyo bora zaidi, an tusaddiqa, an tasduqa, ni kutoa wewe, wa anta sahihun, na huku ukiwa mzima kabisa. Hii sadaka hii kwa hakika kiwango chake ni kiwango cha hali ya juu. Shahihun, sadaka hii ukiwa wewe mwenyewe kabisa unaionea ugumu kabisa kuitoa, fedha yangu hii na hali mambo nyumbani hayako sawa. Taalamu taamalu, unaumia alghina, kutokana na utajiri, wa takhsha alfaqra, na unaogopa kabisa ufakiri. Sadaka utakapoitoa katika hali hiyo, hiyo ni sadaka kwa hakika ambayo inapendeza sana mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hivyo sisi tunatoa nakhafu min rabbina, Tunaogopa kwa Mola wetu, yauman, siku ambayo, abusan qamtarira, siku ambayo ndani yake itafanya nyuso za binadamu zikunjane kutokana na ukali na ukubwa wa siku yenyewe na vitisho ambavyo vitatokea siku hiyo. Almaana aljumali, maana kiujumla ya hizo, akhbarana Allahu subhanahu, ametusimulia Mwenyezi Mungu alotukuka mwanzo kabisa, annahu, kwamba yeye aujada al-insana, amempata amemuweka mwanadamu, min adamin, kiasi ambacho yeye alikuwa hayupo, wa khalaqahu min nutfatin mukawwanatin, na akamuumba mwanadamu huyo kutokana na tone la manii ambalo limetengenezwa mimma irrajuli, kwa maji ya mwanamme. Tone la manii hilo limetengenezwa kwa viburudisho fulani na maji ya mwanamme. Wa buwaidati lmarati, na tone la manii hilo limetengenezwa kwa viai vidogo kabisa vya mwanamke. Thumma min alaqati, ikisha hapo likahamishwa katika hatua hiyo, tone la manii hilo likapelekwa katika pande la damu. Thumma min mudghatin, hapo anatengenezwa nani? Anatengenezwa mwanadamu. Ikisha baada ya kuwa pande la damu, Mwenyezi Mungu akalihamisha katika hatua hiyo, akalipeleka kwenye pande la nyama. Thumma ja'alahu, kisha baada ya kufika hatua hiyo akalifanya Mwenyezi Mungu idhama, ni kama mifupa, mifupa kabisa. Hilo pande la damu mwanzo ni maji, kisha likaja damu, kisha pande la nyama. Nyama sasa Mwenyezi Mungu analitengeneza mifupa kabisa, mifupa. Ikisha Mwenyezi Mungu kasal idhama, akaivisha sasa ile mifupa lahma, nyama. Kama angalieni hao watu ambao wanatengeneza haya makochi mabao kabisa, ukiliona wala ulitamani, lakini likishavishwa yale masponge kabisa, bei yake haisemeki kwa hakika. Wamekopi wapi? Wamepitia Qur'ani al-Karim, wakaona kumbe Mwenyezi Mungu anatengeneza namna kama hii, kwa hiyo na wao wakaiga. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa mifupa kasal idhama lahma, akaivisha mifupa hiyo nyama. Khalaqahu liyamtahinahu, amemuumba mwanadamu huyu ili apate kumpa mtihani, na kila mmoja amepewa pepa yake na muda wake wa kumaliza mtihani wake. Kila kitu Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu huyu, amempa penseli za kuweza labda kufutia au kurekebisha au kupiga mstari, labda kama atapewa sala la kuweza kupiga mstari chini, basi Mwenyezi Mungu kampa, na kampa kila kitu cha kuweza kuandikia, cha kurekebisha, Mwenyezi Mungu kampa. Hakuna binadamu ambaye hakupewa jambo hili, labda wale ambao wanakufa wakiwa wadogo, na wao pia, lakini kwa kauli za wanachuoni watakwenda kupewa mitihani yao huko yaum alqiyama. Wengine watafaulu, wengine watafeli. Wayakhtabirahu, na apate kumjaribu mja huyo. Wazawadahu, na Mwenyezi Mungu baada ya kumpa mtihani huu akamzawadia mwanadamu huyo biwasaili lidraki, zile njia za kuweza kufikia katika mtihani huo. Vipi akaituition? Mwenyezi Mungu amempa vitu ambavyo vitamsaidia kukaa tuition, kuweza kuyapitia masomo vizuri. Hakumwachia tu Mwenyezi Mungu kwa kuwa mtia kwenye chumba cha mtihani halafu kamkomelea ndani, la, amempa wasaila alidraki, zile njia za kuweza kufikia kwenye mitihani hiyo. Utafikiaje? Uanzie wapi? Uende wapi? Upite wapi? Masomo yatapitiwa saa ngapi? Namna gani? Na wakati gani ulale? Amemfahamisha kabisa njia na akampa. Faja'alahu samian, akamfanya Mwenyezi Mungu mwanadamu huyu ni mwenye kusikia. Basira, akamfanya mwanadamu huyu ni mwenye kuona, anasikia, anaona. Hizi ni ala za kuweza binadamu kufaulu na kufeli katika mitihani ambayo kapewa. Liyatamakkana, ili yapate kutulia mwanadamu, bihima, kwa vitu viwili hivyo, minataati, Katika taa, wal maasiyati, na katika maasia. Ima utatulia katika maasia lakini una macho una masikio, utatulia katika taa lakini una macho una masikio. Wa awdaha, si hilo tu, Mwenyezi Mungu akamwekea wazi lahu, binadamu huyo, tariqa alkhairi, njia mtihani kampa, lakini kamwekea wazi mtihani huu majawabu yake utapata chumba kadhaa. Ukiingia store, ukiingia kabati fulani, kuna daftari ambalo hilo ukifungua majawabu yake yako yote, hutoteseka kabisa. Labda pengine uandike mabomu, labda uhitaji askari ya kulinde pale, la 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 la, huhitaji hilo. Awdaha lahu, amemwekea wazi Mwenyezi Mungu tariqa alkhairi, njia za kheri. Ukitaka faulu mitihani yako, pita hapa, ingia chumba hichi. Wa tariqa sharri, na akamwekea wazi ukitaka kufeli katika mtihani huu, njia zake za shari, za upotevu, za kufeli ziko kwenye chumba fulani. Wa huwa bilkhiyari, na kamacha mwanadamu achague mwenyewe katika haya ya mitihani aliyompa, akamwacha achague mwenyewe. Wa huwa bilkhiyari, yeye ana khiyari yake, imma an yakhtara tariqa alkhairi, imma achague njia ya kheri. Wa huwa saidu, nayo hiyo njia ambayo ndo nzuri, alladhi istajaba, njia ambayo ameitikia mtu linidai rabbihi, wito wa Mola wake alomuita. Wa imma an yakhtara tariqa alhalikina, au achague njia ya watu walioangamia, njia ya upotevu, aone dunia ndo pahala penyewe, hapana pengine. Wa huwa shaqiyu, na hiyo njia ya upotovu, alladhi dhalla, njia ambayo amepotea, wa asa rabbahu, na amemkera Mola wake. Wa jazaa'ul kafirina, na malipo ya watu ambao watakataa, watafeli katika mtihani yaliyowapo Mwenyezi Mungu, assalasilu, kukabaswa manyororo, lilaqdami, watafungwa kwenye miguu yao, walaghlali, na pia vitanzi, lilaidi, hivi vitanzi special watafungwa mikono, amefungwa miguu, amefungwa mikono. Khalafu wanaru almustaira, na moto ambao umekokanywa vizuri sana, ambao umeandaliwa special kwa ajili yake yeye. Shadidatul wuqudi, moto ambao unawaka kwa kasi sana. Haya, unafikiri mwanadamu huyu amefungwa miguu na amefungwa mikono, halafu kuna shimo atumbukize kule, unafikiri kufikia kwake atafikia hali gani? Wanafunzi wamkamate mwenza wao, wameambiwa na mwalimu skuli, kamkamateni mwenzenu mumfunge mikono na miguu. Anakuwa binadamu hana ujanja kabisa, kafungwa huku na huku bwana, anakula bakora, ana ujanja gani? Jeuri zake zote zinakwisha kabisa. Basi malipo ya makafiri na wale ambao wamekwenda kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu, malipo yao huko motoni watakuwa namna hiyo. Atafungwa mtu mikono na atafungwa miguu, halafu atumbukize katika moto wa Jahannam. Wa jazaa'ul abrar, na malipo ya watu ambao wema wenye kusikia maneno ya Mola wao, ma la ainun ra'at, wao watakuwa na kheri, kheri yenyewe hata jicho halijapata kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio la mtu halijapata kusikia, wala khatara ala qalbi basharin, wala haijapita kwenye moyo wa mtu akafikiria labda kutakuwa na hichi na hichi, min alwani naim, kutokana na rangi za neema ambazo ziko huko peponi, hafikirii kabisa mtu. Minha sharabun ladhidhu, ndani ya hiyo pepo kuna kinywaji kitamu mno, muzija bil kafur, ambacho kimechanganywa na kafur. Hadha sharabu min aini, kinywaji hichi kinatoka kwenye mto fulani. Fil jannati, huko peponi. Yatasarrafu fiha al-abraru, watabadilishana, watakuwa na usarifu na kubadilisha mto huo wale wema.
Wayaqudunaha haithu shau, na watauongoza wapendavo, wataupeleka pala ambapo wao wanahitaji. Mto huu tunataka sisi ukae katika maeneo haya, wao wenyewe, si kwamba labda uko katika pahala fulani tu hauondoki. Hapana, wao watakuwa wanausarifu na kuupeleka pahala ambapo wao wanahitaji. Wakana alarabu, na Waarabu wamekuwa huko nyuma walikuwa yumzijuna kausi lkhamri, wao walikuwa wanachanganya zile glasi za ulevi bilkafur, kwa kitu kinachoitwa kafur, hinan, baadhi ya wakati. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akawatajia kwamba huko peponi kuna aliyekuwa bora zaidi. Wabi zanjabil, na pia kuna baadhi ya wakati ulevi wao wanaochanganya na tangawizi kidogo. Hin akhar, baadhi ya siku nyingine wanachanganya na tangawizi kidogo. Ndiyo Mwenyezi Mungu pia vile vile kataja mambo hayo. Fa akhbara Allahu, akasimulia Mwenyezi Mungu annahu qad a'adda, kwamba yeye ameandaa lil abrari, kwa watu wenye kukubali maagizo yake, sharaban afdala, kinywaji kilicho bora zaidi, min sharabi dunya, kuliko hata kinywaji cha duniani. Likhuluwihi, kwa kuepukana kwake kinywaji hicho, min jamii lmadari, na madhara yote. Kinywaji cha peponi kinakuwa hakina matatizo. Alaliqa, maradhi ambayo yenye kuangamiza mwili, yenye kuondoa akili kabisa. Bikhamrihim, kwa ulevi wao, fi dunya, katika ulimwengu huu. Kinywaji hicho cha peponi kitakuwa tofauti kabisa na kinywaji cha hapa duniani, kwa sababu kinywaji cha duniani kinakuwa na madhara. Madhara yenyewe kafukudani lakli, kama kule kukosekana akili, mtu akawa mwenda wazimu, anavua nguo kabisa njiani, barabarani kabisa, anaanguka binadamu na akili yake alikuwa timamu kabisa, anaanguka, anaokotwa, anapelekwa pahala, na pengine kama mfukoni ana jambo chote anasachiwa, anaibiwa. Binadamu mwenye akili yake, huku anajikaza yeye ni barobaro, kijana mzima kabisa, lakini alipoiondoa akili yake ni kwamba binadamu hanao tena, anavuliwa nguo kabisa. Watalafudhu bima la yuridu, na utamkuta kabisa mwanadamu kijana wa Kiislamu anazungumza mambo ambayo hayakusudii kabisa, wakati anapokuwa amekunywa kinywaji hicho cha ulevi ambacho kina madhara ndani yake cha hapa duniani. Wal amradu almutaaddida, na ukitoa hayo kuna maradhi mengine vile vile yaliyokuwa mengi, allati tatawalladu, ambayo yanajizalisha maradhi hayo, an taatiha, wakati mtu atatumia ulevi huu wa duniani, haukuachii, lazima ukuingize tatizo. Kadhafi qalbi, kama kuwa moyo wako dhaifu kabisa. Moyo unapokunywa ulevi unaharibika, unakuwa dhaifu, wewe mwenyewe hujione kabisa, lakini mambo yalivyo ni kwamba katika mwili wako unaharibika, moyo unaharibika, watafikiri na hata pia vile vile kuweza kufikiria mambo unakuwa huna fikra tena, wadhakira, na kumbukumbu zinapotea kwa sababu ya kunywa ulevi. Wa talayufu alkabidi, na pia vile vile maini uliokuwa nayo wakati unapokunywa ulevi yanakuwa yanachunika kabisa kabisa. Watasallubi asharayin, na pia vile vile kuwa mapafu yanakuwa magumu sana, yanang'ang'ana. Wa mahani alasabi, na pia vile vile mwili wako wote mzima unakuwa unanyong'onyea. Warubama, na huenda yataaradhu sharibuhu, ikampelekea mnywaji wake lilmauti, kufa kabisa. Alfajia, mauti ambayo yanakuja kwa haraka.
Fadlan anil khasarati almadiya, zaidi ya kupata hasara ya kimali, ukitoa hayo yako magonjwa mengi sana ambayo anapata mtu. Walhaqara, na hata kudhalilika, alijtimaiya, kudharauliwa kijamii. Basi akionekanika kwamba huyu ni mlevi, pia hata haiba yake, heshima yake mtu inaanguka. Waqad istahaqa alabraru hadha an-naimu, na waliokuwa wema wamestahiki kupata neema hizi. Jazaa a'malihim at-tayyiba, kwa sababu ya malipo ya matendo yao yaliyo mazuri, fi dunya, hapa duniani. Fahum kanu yufuna bin-nadhri, wao walikuwa wanatekeleza makusudio. Yuadduna ma aujabu ala anfusihim, wanatekeleza waliojibishia kwenye nafsi zao. Liannahum yakhafuna sua alhisabi, kwa sababu walikuwa wanaogopa ubaya wa kuhesabiwa. Wewe kwa nini uliweka makusudio fulani halafu ukashinda kutekeleza? Ulimwahidi mwenzako jambo na uwezo ulikuwa nao, kwa nini ukashindwa kumtekelezea jambo hilo? Kwa nini? Wao basi walikuwa wanaogopa sua alhisabi amama Allahi, walikuwa wanaogopa ubaya hesabu. Fi yaumin shadidi adhabuhu, siku ambayo adhabu yake kwa hakika ni kubwa mno. Adhimu khataruhu, hatari yake haisemeki, ambapo mtu anamkimbia mwanawe bana, anamkimbia mama yake, hatari yake ni jambo la kawaida hilo, hatari yake kwa hakika haisemeki. Yatatayaru shararuhu, shari zake siku hiyo kwa hakika zinakuwa nyingi sana. Wakanu yatasaddaquna bitaami, na wao walikuwa wanatoa sadaka kwa chakula, maa alhajati ilayhi, pamoja na kukihitajia chakula hicho, wa shiddati raghabati fihi, na mapenzi makubwa aliokuwa nayo kwenye chakula hicho, lakini wanakitoa ala almiskini, kwa mtu ambaye maskini, wala fakiri, na mtu ambaye hana lake jambo, hahehoye fakiri, walatimi, na mtoto asiojiweza yatima, wa ala alasiri, na hata kwa wale ambao mateka walikuwa pia wanawasaidia. Walisanu halihim, na lugha ya hali zao, au maqalihim, au maneno yao, yukhatabu, inazungumzwa, alladhi ahsanu ilayhim, ambayo walifanya vizuri kwa wale ambao wamewapa sadaka. Inna, hakika sisi, la nantadhiru minkum, hatusubiri kwenu nyinyi, muqabila dhalika alata, badala ya kitoaji hicho, jazaan wala shukura, malipo wala kutaka sifa kwamba tusifiwe. Innama nut'imukum liwajhi llah, hakuna jingine, tunakulisheni kwa sababu ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, tunatafuta uso wa Mwenyezi Mungu. Innama nakhafu, sisi tunaogopa, min rabbina yawman, kwa Mola wetu siku ambayo taabusu fihi alwujuhu, nyuso zitakunjana kutokana na ukubwa wa adhabu wa siku hiyo. Walipokuwa katika nafsi zao wako hivyo, katika mioyo yao wako hivyo, kwamba mtu anafanya jambo anamwogopa Mola wake. Fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, Mwenyezi Mungu akawakinga na shari ya siku hiyo. Walaqahum, na pia Mwenyezi Mungu akakutanisha nadharatan, na neema kubwa mno na mazuri, wasurura, na furaha walizokuwa nazo siku ya Kiyama, kwa kuwa wenyewe wako tayari. Walipokusudia kheri, Mwenyezi Mungu akawapeleka kwenye kheri. Unapokusudia jambo la kheri, wallahi alazim, basi Mwenyezi Mungu akuachii. Unapokusudia kusoma, hata kama ukoje, una moyo mgumu namna gani, lakini kupahala Mwenyezi Mungu atakuja kufungua, ila uwe na subra na kutizama, utaweza kwa hili jambo hili. Basi Mwenyezi Mungu alipoona kwamba wako tayari, hadhihi sunnatuhu, huo ndo mwenendo wake. Fawaqahumullahu, Mwenyezi Mungu akawalinda sharra dhalika alyawmi, matatizo ya siku hiyo. Walaqahum, na akawakutanisha Mwenyezi Mungu nadharatan, na mazuri, wasurura, na furaha zilizokuwa nzuri kabisa. Wajazahum, na si hilo tu, Mwenyezi Mungu akawalipa bima sabaru, kwa yale ambayo wamesubiri, jannatan, akawapa pepo, wa harira, na maguo ya thamani sana ya hariri. Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira.
Na Allahu subhanahu wa ta'ala atawalipa watu ambao wamesubiri hapa duniani, wakasubiri katika taa, wakasubiri katika maasiya, atalipa bustani huko peponi zenye neema nyingi sana, wa harira, na nguo za hariri, muttakiina fiha ala al-araik, wenyewe wakiwa wameegemea kwenye pepo hiyo kwenye viti maalum vya enzi, viti vya heshima. La yarawna fiha, hawataona kwenye pepo hiyo shamsan, labda kuna jua kali linawapiga wenyewe, wala zamharira, wala hawatopata humo, hawataona baridi kali kwamba imefikia wakati kuna kipindi cha baridi, hamna mambo hayo. Wadaniyatan alaihim dhilaluha, na kwenye pepo hiyo mashuke au makole ya matunda, vivuli vitakuwa karibu. Wadhullilat kutufuha tadhlila, na matunda yake yatasogezwa karibu kwa ajili ya kuchuma wasipate tabu. Wakiinama na matunda yanasogea juu kidogo, ili wasipate tabu katika kuchuma matunda hayo. Inshallah tutakuja kuanzia aya nambari 14 katika darsa ijayo. Kwa leo tufikeni hapa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله أعلم.